الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم يا عظيم السلطان، يا قديم الإحسان، يا دائم النعم، يا كثير الجود، يا واسع العطاء، يا خفي اللطف، يا جميل الصنع، يا حليما لا يعجل، صل يا رب على سيدنا محمد وآله وسلم، وارض عن الصحابة أجمعين. اللهم لك الحمد شكرا، ولك المن فضلا، وأنت ربنا حقا، ونحن عبيدك رقا، وأنت لم تزل لذلك أهلا، يا ميسر كل عسير، ويا جابر كل كسير، ويا صاحب كل فريد، ويا مؤنس كل وحيد، ويا أمانا من كل مخيف، يسر علينا كل عسير، فتيسير العسير عليك يسير. اللهم إنا نسألك زيادة في الدين، وبركة في العمر، وصحة في الجسد، وتوبة قبل الموت، وشهادة عند الموت، ومغفرة بعد الموت، وعفوا عند الحساب، وأمانا وجوازا على الصراط، وارزقنا النظر إلى وجهك الكريم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، والحمد لله رب العالمين. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Kwanza kabisa tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuafikia kurejelea darasa zetu za Bulughul Maram ambazo tulikuwa nazo kabla ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na tukazifunga kwa sababu ya mwezi wa Ramadhani, lakini insha Allah leo tumerudi. Tofauti iliyokuweko wakati ule na sasa ni kuwa kipindi kile tulikuwa tukizifanya baada al-maghrib, na kwa wakati huu wa sasa tutajaribu tufanye kila siku ya Jumatano na kila siku ya Jumapili muda huu wa mchana wa saa 6 mpaka kufikia dhuhuri. Lengo la yote haya kwanza kabisa ni kujaribu sisi wenyewe kutwalii, lakini pia miongoni mwa malengo ni kuzisoma hadithi hizi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na mahali pakiwa pana mushkili tutaweza kusaidiana kwa kile kiasi ambacho Mwenyezi Mungu atatuafikia, na sehemu kama hatuipati na hatuijui, wako mashekhe wakubwa ambao watakuwa wakitusaidia katika masala kama haya. Na kama ada yetu inshallah, huwa mmoja katika wanafunzi akisoma hadithi, na baada ya kuisoma hadithi ile tukiieleza, tukimaliza tuingie katika hadithi nyingine. Na leo mwenye kusoma atakuwa ni nani? Salman, tusomee. Mbedui, tusomee hadithi leo. Mlango ni babul ghusli wa hukmil junubi.
عن أبي
Babul ghusli, huu ni mlango wa kuoga. Wa hukmi aljunubi, na hukmu ya mwenye janaba. Babul ghusli, huu ni mlango wa kuoga. Wa hukmi aljunubi, na hukmu ya mwenye janaba. Alghusli, wengine husoma alghusli kwa kuitia ghaini dhumma, na wengine husoma alghasli kwa kuitia ghaini fataha, na kila moja katika hizi ina maana. Miongoni mwa maana zake, alghusli ni masdar ya ghasala yaghsilu ghuslan. Ukitia dhumma ghaini ni ismun lilightisali, ni jina la kule kuoga. Na wengine wasema ukitia fataha pia kadhalika ina maana ya ismun lilightisali, kule kuoga kwenyewe huitwa alghusli. Na wengine husema kule kuoga kwenyewe kwaitwa alghasli. Wengine wasema ukitia dhumma ghaini ni ismun lilightisal, lakini ukitia fataha aini ukisema ghasli, maana yake ni fi'lul mughtasil, kile kitendo cha mwenye kuoga ni al-ghasli. Kisha kuna al-ghislu, tuna al-ghuslu na tuna al-ghaslu na tuna al-ghislu bikasri al-ghaini. Al-ghislu bikasri al-ghaini wasema ni ma yughsalu bihi, kile unachooga nacho. Si mtu akioga hutumia sabuni, sabuni yaitwa al-ghislu bikasri al-ghaini, ile baada ya kuoga kisha wajisugua na sabuni, watokwa na povu, ile sabuni huwa ni bikasri al-ghaini. Kwa hivyo mlango tunaosoma leo ni babul ghusli, ni mlango wa kuoga. Katika mlango huu tutasoma yale mambo ambayo yakimpata mwanadamu imma ni lazima aoge au ni sunna aoge. Ndio mlango tunaosoma, mambo ambayo yakimpata mwanadamu imma ni lazima aoge au ni sunna aoge. Wa hukmi aljunubi, na hukmu ya mwenye janaba. Aljunub ni ismul fa'il, aljunub ni ismul fa'il, lakini ismul fa'il yenyewe ni ismul fa'il ambayo kwamba imekhalifu zile auzani kama namna mnavyosoma katika sarfa. Kwa hivyo ni asifatul mushabbaha. Babul ghusli, huu ni mlango wa kuoga. Wa hukmi aljunubi, na hukmu ya mwenye janaba. Mwenye janaba na ahkami zake, na tutakuja kueleza janaba hupatikana namna gani na alama za kuwa mtu ana janaba ni zipi. Zote mtu tutakuja kuziona katika hadithi na baadhi ya yale yaliyoelezwa na wanazuoni katika vitabu vya fiqhi. Hadithi ya kwanza, an Abi Sa'id al-Khudri, imepokewa na Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu ta'ala anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alma'u min alma'i, maji ni kutokamana na maji. Rawahu Muslimun, hadithi hii imepokewa na Imam Muslim. Wa asluhu, na asili ya hii hadithi fil Bukhari, imo katika Sahihul Bukhari. Wa an Abi Sa'id al-Khudri, imepokewa na Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake na amani, almau, maji, min almai, ni kutokamana na maji. Rawahu Muslim. Maji ni kutokamana na maji. Vipi maana yake? Ye ni kuoga janaba ni mpaka uwe umetokwa na manii, ndiyo almau min almai. Hii katika balagha ni ile inayoitwa jinas tam. Katika ilmu albadii kuna kitu chaitwa jinasun tamun. Jinasun tam ni matamshi ambayo kwamba yamefanana Lakini tafsiri zake ni mbali mbali. Katika mifano mliosoma katika balagha ni yule aliyesema khudh li siwakan la uridu siwaka, khudh li siwakan la uridu siwaka wa araka la tarla lifika araka. Khudh li siwakan, nichukulie mimi msuwaki, la uridu siwaka, sitaki siokuwa wewe. Siwaka ya kwanza na siwaki ya pili zote mbili ni siwaka, lakini ya kwanza ni msuwaki, ya pili ni usiokuwa wewe. Wa araka, na kuona wewe, la tarla lifika, huridhiki kwa mdomo wako, araka mpilipili dawa. Waona, wa araka la tarla lifika araka. Na mifano iko mingi. Katika mifano mizuri ya aljinasu tam ni yule bwana mmoja alitunga shairi, alisema dakaqtu albaba hatta kallamatni falamma kallamatni kallamatni. Dakaqtu albaba hatta kallamatni falamma kallamatni kallamatni faqalat li ayasma'ila sabran faqultu laha ayasma'ila sabran. Na kila mmoja na tafsiri yake. Dakaqtu albaba hatta kallamatni, nimeugonga mlango mpaka akazungumza na mimi yule mwanamke. Falamma kallamatni, alipozungumza na mimi, kallamatni, alintia jeraha. Zote ni kallamatni. Falamma kallamatni, alipozungumza na mimi, kallamatni, alintia jeraha. Faqalat li, akanambia, ayasmaila sabran, ewe Ismaili kuwa na subra. Alinambia hivyo. Faqalat li, akanambia, ayasmaila, ewe Ismail, sabran, kuwa na subra. Faqultu laha, na mimi nikasema kumwambia huyo mwanamke, ayasma, ewe Asmaa, ila sabran, nimechoka kusubiri. Hii yaitwa jinasun tamun, manake maneno maneno yamefanana katika wizani, yamefanana katika harufu, yamefanana katika kila kitu, lakini unapokuja katika tafsiri kila moja utalikuta na tafsiri yake, na ziko nyingi kwa hakika katika lugha. Kwa hivyo Mtume aliposema almau min almai, wanazuoni wasema hii ni katika jinasun tam, lakini mafuhumu ya hadithi almau min almai maana yake maji kuoga janaba, min almai ni kutokamana na kutokwa na manii. Swali hapa ni hili: ikiwa mwanadamu amemuundama mwanamke na hakutokwa, ikiwa mwanamume amemuunda mwanamke na hakutokwa na manii, ataoga janaba? Kwa hadithi hii almau min almai, nasema kwa hadithi hii kwa sababu ziko nyingine tutakuja kuona maana mengine. Kwa hadithi hii almau min almai ni kuwa haogi janaba. Kwa nini haogi janaba? Kwa sababu chenye kumlazimisha kuoga janaba hakijapatikana. Ni kipi chenye kulazimisha? Ni kule kutokwa na manii. Hii ni sura ya kwanza. Sura ya pili, ikiwa mtu ameota usiku akatokwa na manii, hakundama lakini ameota akafata ihtilam, kwa hadithi hii ni kuwa ataoga. Sasa haya ndugu zangu ni masala ambayo kwamba masahaba walivutana baada ya Mtume Muhammad katika khilafa Saidina Abubakar. Ukisoma kitabu Mawqiful Aimma min Ikhtilafi al-Umma cha Sheikh Atiya Muhammad Salim, masala haya ameyazungumza kwa urefu. Asema alipokufa Mtume sallallahu alaihi wasallam walitofautiana masahaba katika khilafa Saidina Umar katika masala haya, kukatoka makundi mawili. Kundi moja lilikuwa likisema mtu hafai kuoga janaba ila ikiwa ametokwa na nini? Na manii. Kundi hili waliokuwa wakiliongoza ni Sayyidina Uthman ibn Affan na baadhi ya masahaba wengine. Kina Sayyidina Uthman walikuwa wakiliongoza hili kundi, kina Sayyidina Ali, kina Sayyidina Uthman, kina Talha walikuwa wakiongoza, kina Ubay ibn Ka'bi, kina Abu Ayyub al-Ansari. Hawa wote walikuwa wakishikilia msimamo ya kuwa mtu haogi janaba mpaka atokwe na manii. Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu akawakutanisha masahaba. Ilipokuwa ule mjadala umekuwa mkubwa, akawakutanisha masahaba ili walizungumze jambo hili. Wa kwanza aliyezungumza ni Rafi' ibn Khadij katika masahaba. Rafi' ibn Khadij akasema mtu akiundama na asitokwe na manii haogi. Sababu asema mimi nilikuwa na muundama mke wangu, kabla sijafanya inzali nikapigiwa ukelele nje kuwa mtume yuaniita. Asema nikatoka mbio nikaacha inzali, nikaacha jimai, nikatoka mbio nikenda nikaoga haraka haraka, kisha nikaenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume akaniuliza, mbona umechelewa? Nikamwambia, ya Rasulullah, nimeambiwa kuwa waniita na mimi nilikuwa katika kitendo fulani, kwa hivyo kilichonichelewesha ni kuwa nilikimbilia kwanza nipate kuoga nisiwe na janaba nikija mbele yako. Asema Mtume akanambia, mbona umejisumbua? Innamal ma'u minal ma'i. Maneno haya zungumzwa nani? Rafi' ibn Khadij. Mtume akanambia innamal ma'u minal ma'i, yani kama kwamba Mtume ameniambia ilikuwa si lazima kuoga, wewe ilikuwa ni muhimu uvae zile zile nguo zako uje usikilize ambacho kwamba nimekuitia. Kwa hivyo Rafi' ibn Khadij akatoa msimamo huu, wengine na wao wakatoa misimamo yao, kila sahaba akatoa msimamo wake, na watu wako msikitini. Sayyidina Ali ibn Abi Talib akaingia akauliza kuna nini? Wakamueleza kwamba twajadiliana kuhusu kitu fulani. Akamwambia Sayyidina Umar, ya Amira almu'minin, kwa nini mutafautiane, kila mmoja aseme jambo lake, wakati mtumi alikuwa ameoa? Si mtumi alikuwa na wake? Mtumi wake waliomkalia eda ni wake 9. Mtumi akifa wake alionao ni 9, lakini mtume aliishi na wake 11. Sayyidina Ali amwambia Sayyidina Umar, kwa nini mtafautiane wakati wakeze mtumi wako? Waonaje ukitumana kwa wakeze mtumi wakikwambia, je, mtumi akifanya jimai kama hakufanya inzali alikuwa yuaoga au haogi? Sayyidina Umar akaona ni fikra mzuri, akamtumania binti yake Hafsa. Mama Hafsa akaona haya kumwambia babake kwamba alikuwa akioga alikuwa haogi. Akamwambia yule aliyetumwa, mwambie baba amuulize Aisha, ndiye awezaye kuzungumza maneno kama hayo. Wakamtumania salamu mama Aisha radhiallahu ta'ala anha. Mama Aisha akasema fihi alghuslu. Ikawa mjadala umemalizika, fihi alghuslu, lazima mtu aoge. Baada ya kumalizika mjadala, akaja mmoja katika masahaba akamwambia Sayyidina Umar ibn al-Khattab, ya Amira al-Mu'minin, haya masala ya kuwa mtu ni lazima aoge akifanya inzali, akamwambia haya masala yalikuweko, kisha mtume kabla ya kufa kuondoka duniani aliyakataza, akasema ni lazima watu waoge. Kisha akaeleza zile zama ambazo mtume aliyezungumza masala kwamba watu walikuwa katika dhiki, nguo zilikuwa ni kidogo na hivi na hivi. Mtume alayhi salatu wassalam akamwambia innamal ma'u minal ma'i, lakini maadamu mambo ya Uislamu yamekuwa mazuri, sasa ni lazima watu ikiwa kuna dharura yote mtu awe ni mwenye kuoga. Kwa hivyo nafikiri tumeielewa hii hadithi, alma'u minal ma'i yamaanisha kitu gani, lakini narejelea pale pale nikisema hadithi itakayofuatia itaonyesha ya kwamba ni lazima mtu aoge. Tusiondoke na fikra ya kuwa kuoga janaba ni mpaka mtu atokwe na manii. La, Soma hadithi ya pili, tutayaona kwa uzuri masala haya.
وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا جلس بين شعبها الأربع ثم جهدها فقد وجب الغسل. متفق عليه. وزاد مسلم: وإن لم ينزل.
Wa an Abi Hurairata, imepokewa na Sayyidina Abi Huraira radhiyallahu anhu qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake na amani. Idha jalasa, zama akiketi mume, baina shu'abiha al-arba'i, kati ya pembe zake nne, kati ya pembe za mwanamke nne, thumma jahadaha, kisha akampatabu, faqad wajaba al-ghuslu, hakika imepasa kuoga. Muttafaqun alayhi. Wazada Muslimun, amezidisha alimamu Muslim, wa illam yunzil, ingawa hakutoa mani. Wa an Abi Hurairata, imepokewa na Abi Huraira radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam idha jalasa baina shu'abiha al-arba'i, zama akiketi mume baina shu'abiha al-arba'i, kati ya pembe zake nne. Yaani ukiketi kati ya pembe nne za mwanamke, haitoshi kuketi kati ya pembe nne, thumma jahadaha, kisha akampatabu mwanamke yule, faqad wajaba al-ghuslu. Pembe nne zinazomaanishwa hapa ni zipi? Kuna riwaya wengine wasema ni mikono yake miwili na miguu yake miwili, wengine wasema ni miguu yake miwili na mapaja yake mawili, wengine wasema ni miundi yake miwili na mapaja yake mawili, na akwali mbalimbali. Lakini hii ni kinaya, hichi ni kinaya, na ni muhimu sana tujifundishe lugha kama hizi. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi yasema, inna Allaha hayyun sitirun, Mwenyezi Mungu ana haya na Mwenyezi Mungu apenda kustiri. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akajifundisha na yeye kupitia kwa Al-Qur'anul Karim lugha kama hizi. Ukisoma Qur'ani leo ikizungumza tendo la ndoa, haizungumzi kwa uwazi. Hakuna hata aya moja kwenye Qur'ani inayozungumza kujimai, kumuundama mwanamke ikatumia lugha ya aljimaa, hakuna. Utaiona Qur'ani ikizungumza, yazungumza lugha za kufinika finika. Kwa mfano Qur'ani inasema falana bashiruhunna, ni jimai, lakini falana bashiruhunna. Ukisoma katika suratu Maryam, Mama Maryam amwambia Jibrili, walam yamsasni bashar, ni kuingiliwa, lakini haisemi walam yujami'ni bashar, yasema walam yamsasni bashar. Ukisoma katika suratul Maida au katika suratul Nisa, Mwenyezi Mungu asema au lamastumun nisa, au lamastumun nisa. Kwa baadhi ya wanazuoni au lamastumun nisa ile kumuingilia, ingawaje kwa baadhi yao ni kumgusa. Basi wakamu ukisoma kwenye Qur'ani utaona lugha kama hizi, lugha ambazo kwamba ndani yake kuna heshima, ndani yake kuna adabu, ndani yake. Kwa hivyo Muislamu lazima ajifundishe. Haina maana ya kwamba maadamu wewe wazungumza basi ukiulizwa wapasua mbarika, si ndio? Manake wataka useme kila kitu wazi wazi, alafu mtu yuasema dini bana, dini lazima uzungumze ukweli bana, lazima uzungumze mambo yote wazi. Aina hayaul lisani, ulimi haya yake iko wapi ikiwa waweza ukalisema kila neno wazi wazi bila ya hofu? Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuna kisa tukizungumza mara nyingi. Mtume alipojiliwa na ule mwanamke kwa Mama Aisha, ule mwanamke amwambia Mtume, ya Rasulullah, nikipata damu ya hedhi nijitwahirishe vipi kikatika? Mtume akamwambia jitwahirishe hivi hivi hivi, kisha baadaye chukua pamba uiweke miski ujistiri nayo. Yule mwanamke akamwambia Mtume, niiweke wapi hiyo pamba? Mtume akamwambia iweke. Yule mwanamke akamwambia Mtume, sijaelewa ya Rasulullah, niiweke wapi? Mtume akamwambia wewe chukua weka. Amwambia sijaelewa niweke wapi?
Mtume akasema subhanallah, chukua uweke. Mama Aisha akaelewa kwamba hapa kuna kizungumkuti. Mama Aisha akamshikilia mwanamke akamvuta kando, akaenda akazungumza na yeye kike, akazungumza na yeye kike kwamba hii pamba hufanywa hivi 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 mpaka mwisho. Lakini leo tuna wazungumzaji ambao angelimwambia kuanzia alifu mpaka wassalam, angelimwambia kila kitu. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna zile lugha za kuwa hii dini lazima kila kitu kiwe wazi. Lakini twasoma katika Qur'ani kwamba lazima ulimi wakati mwingine uwe na haya. Na miongoni mwa hadithi ambazo kwamba zatufundisha ulimi kuwa na haya ni hadithi hii ambayo tuisoma hivi sasa. Mtume asema idha jalasa baina shu'abiha al-arba'i, mume akiketi kati ya pembe za mwanamke nne, thumma jahada, haitoshi kule kukaa kati hizo pembe, thumma jahadaha, kisha akampa tabu, faqad wajaba al-ghuslu, hakika imepasa kuoga. Muttafaqun alayhi. Wazada Muslimun, amezidisha alimamu Muslim, wa illam yunzil, ingawa hakutokwa na manii. Ni ile ambayo kwamba tumeizungumza kule katika hadithi ya kwanza, ya kuwa hadithi hii yaweka wazi kwamba ile kuketi kati ya pembe nne za mwanamke na kumpatabu mwanamke yule, hata kama hakukupatikaniwa inzal, maadamu ile alhashafatu, kile kiasi cha kichwa cha dhakari kimeingia katika tupu, mtu lazima akiondoka aoge, sawaun hasala alinzalu au lam yahsul, iwe kumepatikaniwa kutokwa na manii au haikupatikaniwa kutokwa na manii. Na kuoga ni wote wawili sawa, kuoga ni wote wawili, ad-dakhilu wal madkhulu bihi, si kwamba labda mwenye kuoga ni mmoja peke yake, iwe kuna inzali hakuna, wote wawili ni lazima waoge katika hadithi, kulingana na hadithi kama hii ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Wallahu a'lam. Endelea. Wa an Anas fi almar'ati tara fi manamiha. Wa an Anas, imepokewa na Anas ibn Malik radhiyallahu anhu qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake na amani, fil mar'ati, katika mwanamke, tara yuwaona, fi manamiha, katika usingizi wake, ma kile ambacho kwamba yara rajulu, yuwakiona mwanamume. Qala, Mtume alisema, taghtasilu, ataoga mwanamke kama yule. Muttafaqun alayhi, hadithi hii imepokewa na Alimamu al-Bukhari na Alimamu Muslim. Zada Muslimun, amezidisha Alimamu Muslim, faqalat Ummu Salamata, akasema Ummu Salama, wa hal yakunu hadha, je hili huwa? Qala, Mtume akasema naam, ndio. Famin aina yakunu shabahu, ni kutoka wapi huwa kufanana? Wa an Anas radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallam fil mar'ati, katika mwanamke, tara yuwaona, fi manamiha, katika usingizi wake, ma yara rajulu, anachokiona mwanamume. Mwanamume hulala akaota, alaysa kadhalik, akaota na akiamka akaona kwamba ametokwa na manii. Je, na mwanamke naye akiota? Na jambo hili katika riwaya ukisoma limenasibishwa na wanawake wengi walimuuliza Mtume. Maana kuna wanawake mbalimbali walikuja wakamuuliza Mtume, je, mwanamke na yeye huota kama anavyoota mwanamume? Na mwanamume akimaliza akiamka usingizini huona ametokwa na manii. Je, na mwanamke na yeye hulala akaota na akaamka akajikuta ametokwa na manii? Ndio mafuhumu ya hadithi.
Na je, akiota mwanamke jambo kama hili naye afanye nini? Sasa wanazuoni wasema mwanamke ambaye ashamuuliza Mtume hili swali, wa kwanza ni Khawlatu bintu Hakim. Hadithi ya Khawlatu bintu Hakim iko katika Musnad ya Imamu Ahmad na katika Sunan ya Imamu Nasai na Sunan ya Ibn Majah. Kule iko hadithi kwamba aliyeuliza ni Khawlatu bintu Hakim. Mtu wa pili, mwanamke wa pili ambaye alimuuliza Mtume ni Sahlatu bintu Suhail. Sahlatu bintu Suhail, hadithi yake imo katika Mu'jam ya Imamu Tabarani. Mwanamke wa tatu ambaye alimuuliza Mtume ni Busratu bintu Safwan. Busratu bintu Safwan na yeye aliwahi kumuuliza Mtume. Hadithi yake iko kwa Ibnu Abi Shaiba. Kwa hivyo si mwanamke mmoja aliyemuuliza Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini ufupisho wa hadithi ni kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema taghtasilu, mwanamke akalala akaota kuwa yuko katika hali kama hii ambayo kwamba tuizungumza, hali ya jimai na mtu yoyote, na akaamka akaona na yeye ametokwa na manii, basi mwanamke kama yule na yeye taghtasilu, ni lazima aoge janaba la al-ihtilam. Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema haya maneno, Ummu Salama mke wa Mtume alikuweko. Ummu Salama akashangaa, akamuuliza Mtume, wa hal yakunu hadha ya Rasulallah, je hili huwa, je yawezekana mwanamke akaota na yeye na kafikia hali kama hii? Mtume alayhi salamu akamwambia naam, ndiyo yawezekana. Kisha Mtume akamuuliza swali Ummu Salama akamwambia, famin aina yakunu shabahu? Si wakati mwingine mtoto akizaliwa hufanana na baba au hufanana na mama. Mtume amuuliza Ummu Salama, famin aina yakunu shabahu, kule kufanana hutokea wapi? Ikiwa mwanamke hali kama hizi hazimpati, kufanana hutokea mahali gani? Kuonyesha ya kuwa mwanamke na yeye hupitiwa na ahwali kama hizi. Katika riwaya ya Khawlatu bintu Hakim, Mtume alayhi salam alipomwambia naam taghtasilu, asema fastahyaitu, mimi nikaona haya. Asema nikamuuliza Mtume, ya Rasulallah, kaifa yakunu hadha, vipi yawezekana jambo hili mwanamke na yeye aote kama mwanamume? Mtume akaniuliza, wa min aina yakunu shabah, ikiwa waona haliwezekani basi na kufanana kwatoka mahali gani? Kwa ufupi hadithi hii mafuhumu yake ni kuonyesha ya kuwa hukumu alionayo mwanamume anapolala akaota na akiamka asubuhi akaona ametokwa na manii, basi hukumu hii hii ya muenea mwanamke na yeye akaota, yakimtokea mambo haya ni lazima vile vile aoge. Katika riwaya nyingine na mjua Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, alipoambiwa yawezekana vipi, Mtume akasema hunna shaqaiqu arrijal, hao wanawake ni ndugu zao wa wanaume. Wallahu a'lam. Hadithi nyingine.
وعن عائشة رضي الله عنها قالت: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يغتسل من الجنابة ويوم الجمعة ومن الحجامة ومن غسل الميت. رواه أبو داود وصححه.
Wa an Aisha, imepokewa na mama Aisha radhiallahu anha qalat, amesema kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alikuwa Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake na amani, yaghtasilu, akioga, min arba'in, kutokamana na mambo manne, min aljanabati, kutokana na janaba, wa yauma aljumuati, na siku ya Ijumaa, wa min alhijamati, na kutokana na kuumika, wa min ghasli almayiti, na kutokana na kuosha maiti. Rawahu Abu Dauda wa sahahahu Ibn Khuzaima, ameipokea Abu Daud na Ibn Khuzaima ameisahihisha. Wa an Aisha radhiyallahu anha qalat kana Rasulullah yaghtasilu min arba'in, Mtume alikuwa akioga na mambo manne.
Hadithi zilizotangulia zote ni kuoga kutokana na janaba. Hadithi ambayo kwamba tumeianza sasa na tunazokwenda mbele zimebainisha baadhi ya maosho au baadhi ya mtu kuoga ambako kwamba ni wajib na baadhi ya maosho ambayo kwamba si wajib. Asema kana Rasulullahi, alikuwa mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallam, yaghtasilu, akioga, min arba'in, kutokana na mambo mangapi? Manne. Jambo la kwanza min aljanabati, alikuwa akioga kutokana na janaba. Na pia tumeeleza masala ya kuoga janaba na tumesema ya kwamba ni lazima, si khiari. Jambo la pili asema wa yaumal jumuati, na siku ya Ijumaa. Mtume alikuwa akioga kwa ajili ya siku ya Ijumaa. Je, kuoga siku ya Ijumaa ni lazima au si lazima? Madhhabi ya Shafi'ia si lazima, ingawaje madhahibu mengine kama madhhabi ya Al-Hadawiya, madhhabi ya Daudu Dhahiri, kwa wao kuoga siku ya Ijumaa ni lazima. Wametegemea nini? Kuna hadithi hapa mbele zitakuja sasa hivi. Tutaona hadithi waliotegemea kina madhhabi ya Dhahiria na hadithi iliyotegemewa na baadhi ya ulamai wakiwa miongoni mwao ni madhhabi ya Imamu Shafi'i, wale wakisema ya kwamba kuoga siku ya Ijumaa ni lazima, na wale wengine wakisema kuwa kuoga siku ya Ijumaa si lazima, ni sunna. Hivyo Mtume alikuwa akioga kwanza minal janabati, pili wa yaumal jumuati, ikifika siku ya Ijumaa Mtume huoga. Je, kuoga siku ya Ijumaa ni wakati gani? Kuoga siku ya Ijumaa tumesema kuna hadithi itakuja, tutakuja kufahamisha, lakini kuoga siku ya Ijumaa ni wakati gani mtu huoga? Je, kuoga kunakomaanishwa mwisho wake ni kabla ya salati aljumua au mwisho wake ni mpaka alasiri? Ziko riwaya mbili. Kuna riwaya kwamba kuoga siku ya Ijumaa mwisho wake ni mpaka kufikia swala ya Ijumaa. Mtume katika hadithi asemaje? Idha jaa ahadukumul jumuata falyaghtasil, ikaonyesha ya kuwa kuoga huku ni siku ni kwa ajili ya swala ya Ijumaa. Na kuna riwaya nyingine inayoonyesha ya kwamba kule kuoga huendelea mpaka alasiri, ndiyo mwisho wake, tutakuja kuiona. Kwa hivyo jambo la pili wa yauma aljumua. Jambo la tatu wa minal hijamati, wa minal hijamati, kutokana na kuumika. Katika mambo ambayo Mtume alikuwa akioga ni minal hijama, ni kuumika. Je, kuumika ni nini? Kuumika tumezungumza, tulikuwa na hadithi huko nyuma tukaieleza. Kuumika ni ile kutoa damu mbovu katika mwili, kuchanja kisha mtu akaitoa ile damu mbovu katika mwili, na ni tiba kubwa sana sana sana. Ingawaje tiba hii wengi wetu tumeiacha, lakini damu ya mwanadamu, damu yake kuna wakati lazima afanyiwe hijama ili damu mbovu itolewe katika mwili. Leo utaona mtu yuashtakia mara mwili wake ni mchovu, mara mwili wake ni hivi, mara viungo ni kadhaa. Wakati mwingine mwanadamu huyu hana maradhi, wakati mwingine tiba yake kubwa ni kuumika. Akienda akiumika, ikitolewa damu mbovu, hana maradhi, hana chochote. Lakini kwa sababu tumeacha dawa za asili, ukamuona mtu ni mapanadoli ni mara moja, kuna nyingine zimeingia na sasa sona moja sijui na kutumia madawa ambayo kisha mwisho wake kweli mtu yuwapoa, lakini dawa zile za poa na hapo hapo za kubakisha sumu katika mwili. Kila ukiitumia wapoa, wasikia vizuri, lakini kisha kuna sumu fulani yabakia katika mwili wako wewe mwanadamu. Kwa hivyo ni tiba kubwa. Mtume alipokwenda Mi'raji sallallahu alaihi wa alihi wasallam asema hakumpitia mtume yoyote katika mitumi ila alikuwa akimwambia mur ummataka bilhijama, amrisha umma wako waumike. Na kuumika ni sampuli nyingi. Kwa hivyo jambo la tatu wa minal hijama, kutokana na kuumika. Lakini kuumika tumesema ya kuwa ni sunna. Katika mlango wa nawaqidhul wudhui tuliyazungumza kwa urefu hadithi inayosema kwamba ihtajama Rasulullahi wa salla wa lam yatawadda, Mtume aliumika na akaswali bila ya kutawadhi. Tukayazungumza masala haya katika sehemu kama ile. Jambo la mwisho ambalo Mtume alayhi salam alikuwa akioga nalo, wa min ghuslil mayyiti, alikuwa akioga kutokamana na kuosha maiti. Masala ya kuosha maiti, ukisha kumaliza kuosha maiti ni sunna vile vile mtu aoge, lakini katika hili kuna kauli tatu. Kuna kauli za wanaosema kwamba ni sunna, kuna kauli ya wanaosema ya kuwa mtu akiosha maiti lazima aoge, na kuna kauli ya tatu kwamba la yustahabu, haipendekezeshwi mtu kuoga. Lakini ukisoma katika Al-Ghayatu wat-Taqrib, katika zile al-ightisalatu al-masnuna, yale maosho ya sunna, utaona moja ya maosho ya sunna kama yale ni kuoga kutokamana na kuosha maiti. Nataraji inshallah mpaka hapa tutakuwa tumepata baadhi ya hadithi katika Bulughi al-Marami, na kama tulivyotangulia biidhnihi taala, darasa hii tulikuwa tukifanya baada al-maghribi huku nyuma, lakini kwa sasa itakuwa tukifanya mara mbili kwa wiki katika wakati huu wa qubaila dhuhuri. Lengo ni kutabaruku na hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.